The true freedom I enjoyed for those who are able to say no. Uhuru wa kweli unafurahiwa na mtu ambaye ana uwezo wa kusema hapana. Ikiwa na maana useme ndio kwa mdomo wako wakati moyo wako unakwambia hapana. Kwa maana nyingine, usipende kufanya vitu kufurahisha watu wengine wakati ndani ya moyo wako unaumia. Kwa hiyo jifunze kusema hapana. Kitu ambacho hakiendani na ratiba zako, learn to say no. Kitu ambacho moyo wako hautaki, jifunze kusema hapana. Kwani sio kila kitu unapaswa kukubali. Sio kila sehemu unapaswa uende. Sio kila safari unapaswa usafiri. Sio kila harusi unapaswa uatendi. Jifunze kusema hapana. Kwa maana hiyo, usiwe mtu wa kutaka kufanya vitu kufurahisha watu wengine wakati ndani ya moyo wako unaumia. Ni sosi ya msongo wa mawazo. Ni chanzo cha msongo wa mawazo. Unapotaka kufanya vitu kufurahisha watu wengine wakati ndani ya moyo wako unaumia. Jifunze kufanya kitu ambacho unajua moyo wako unafurahi. Usitake kufanya vitu kufurahisha watu wengine. Ni bora kufanya kitu ambacho moyo wako utafurahi. Ni bora watu wakuchukia, lakini ndani ya moyo wako una furaha. Kumbuka, furaha ni wajibu wako. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya wewe ukawa na furaha. Furaha ni wajibu wako. Wewe ndio una wajibu wa kuwa na furaha. Kwa nini ufanye kitu kufurahisha watu wengine wakati ndani ya moyo wako unaumia? Kwa hiyo jifunze kusema hapana ili uweze kuishi maisha ya furaha na yenye mafanikio. Jifunze kusema hapana bila kujali watu watakuchukia, bila kujali atakuchukia. Jifunze kusema hapana, kwani chuki zao sio kizuizi cha baraka na neema kutoka kwa Mungu. Jifunze kusema hapana kwa kuhakikisha moyo wako una furaha. Usipende kufanya vitu nje ya uwezo wako. Fanya kitu ndani ya uwezo wako. Usifanye kitu kufurahisha watu wengine wakati ndani ya moyo wako unaumia. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mungu awabariki.